Yes, muda huu kutokea Akemi hapa Posta tupo na shemeji yetu ama nipo na shemeji yetu mke wa my brother JoelLwaga, na of course amekuja pia kwenye tukio kubwa kabisa Higher and Deeper. Habari yako?
Nzuri.
Umependeza sana.
Asante, asante, nashukuru sana.
Okay, nataka kwanza uzungumzie kidogo tukio kwa upande wako unalionaje? Umekuja wageni wengi kabisa hapa na naamini kuna makubwa ambayo tutaona ndani. Kwa upande wako tukio zima limekaaje?
Yes, labda tu mimi niseme nawakaribisha sana wageni waalikwa. Hii haitakuwa tu dinner, lakini itakuwa ni ibada pia.
Okay.
Because we are here to worship, so tuta worship, tutaimba, tutafurahi. So I'm excited, namshukuru Mungu kwa ajili ya hatua ambayo amemfikisha mume wangu mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. So nawakaribisha and let everyone enjoy.
Bila shaka ilikuwa ni wazo kubwa sana kwa Joel, umeona ilimchukua muda kwenye kuliandaa. Nataka nijue maandalizi yake ilikuwaje kwa upande wake, changamoto, maana naamini wewe ni mtu ambaye wa karibu, ulikuwa unaona maandalizi katika hili.
No comment on that. Changamoto of course zipo za kawaida, lakini maandalizi to be honest yamekuwa mazuri, especially kipindi cha rehearsals, back vocals, na wamekuwa wakihudhuria mazoezi vizuri na mimi nimekuwa nikiparticipate. So maandalizi yalikuwa mazuri, kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri.
Okay.
Yes.
Ratiba yake ilikuwaje? Maana najua katika kuandaa event kama hii unaimba live, lazima muda mwingi uwe kwenye kuandaa, umeona kazi na waimbaji wake, wapigaji vyombo. Ratiba ya Joel kwa siku nzima katika kuandaa hii kitu ilikuwaje? Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Okay, unajua ni kitu ambacho alikuwa nacho tangu last year, so sio kitu alikaa tu akakurupuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimfanya sio kwamba atashindwa kufanya na mambo yake mengine, no. Kwa hiyo hakikuchukua muda wake mwingi sana kwa sababu alishajiandaa tangu mwaka jana. Kwa hiyo alikuwa na nafasi pia ya kufanya biashara zake na mambo yake mengine.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwenye EP yake hii mpya, ni wimbo gani kwako umekuwa ni faraja kubwa unaopenda sana?
Specialist.
Okay. Kwa nini huo? Maana kuna Mifupani, naona Mifupani watu wengi wamekuwa pia wakifuatilia. Wewe kwa nini ni specialist?
Okay, Specialist ni kwa sababu ukiusikiliza ule mwimbo unaelezea namna ambavyo vitu ambavyo Mungu anafanya mwanadamu hawezi kufanya. Vitu vigumu ambavyo vimekatisha watu tamaa kwa namna moja ama nyingine. Unajua watu wanapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ule wimbo unatia sana moyo kwa sababu amejaribu kugusia aina ya matatizo mbalimbali ambavyo Mungu anaweza kuyatatua. Ndio maana naupenda.
Sawa. Wewe ni mtu muhimu sana kwa Joel. Watu wanamtazama akiwa anaimba vizuri, nyimbo zake zinabariki watu wengi sana. Labda ni kitu gani ambacho pengine watu hawakijui kwa mumeo? Special kabisa yani. Ambao unaona juu juu tu au mfano
I don't know. My husband is a loving man. Anipenda, he's caring. Namshukuru Mungu. Yes.
Lakini nimekuona uko peke yako, yuko wapi? Nitegemea labda mtaingia wote hivi nini.
Acha kuzingua. Si nimetoka dressing room, mimi nawai. Kuna vitu naenda kufanya ndani ndio maana. Yes.
Kwa upande wako labda ushawahi kuimba imba huko nyuma, labda una Gogo nani wewe?
Hapana, I don't sing. Sio mambo yangu. Hapana, siimbi.
Wewe kabisa. Okay, sawa. Kingine, of course tumalize la mwisho. Ni mara ya kwanza labda watu wanakuona unaongea na sisi kupitia SNS, lakini pia katikati hapa kuna mengi yalikuwa yanazungumzwa kuhusu wewe na mumeo mtandaoni. Nataka nijue take yako, ulikuwa unaona ilikuwa inakuumiza kiasi gani yale ambayo pengine yalikuwa yanaendelea mtandaoni, ndoa hamna nini, mmekosana mumeo kama hivyo?
Well, kitu cha kwanza labda tu niseme hakikuwa na ukweli wowote na mume wangu alishathibitisha hilo kwenye interview kadhaa, and as you can see mimi I'm fine. Kitu ambacho sikupenda ni kwamba mimi sikuwa mtu wa mitandao. Alafu vitu kama vile mimi haikuniumiza, ilikuwa ni kitu cha kawaida kwa sababu sio kweli. Lakini kumbuka pia na mimi na wazazi. Kitu kilichokuwa kinaniumiza ni namna ambavyo mamangu alikuwa anaumia na yale maneno ya uongo watu wanayoandika kuhusu mimi, sijui mtoto anaumwa na nini. Unajua mtoto anauma. Kwa hiyo sikupenda because mamangu alikuwa anaumia, kwa hiyo hakikuwa kitu kizuri, hakikunifurahisha. Sio mamangu tu, lakini familia hatukufurahia, lakini mbali na familia hata mume wangu mwenyewe hakupenda. Yes.
Ilifika wakati ukasema da, Pengine kuolewa na mtu maarufu, labda ulitamani pengine angekuwa sio msanii, watu wanamfahamu, ilifikia mawazo hayo, pengine ungetamani mumeo angekuwa sio star?
Sikuwaza hivyo kwa sababu mi sijaolewa na star. Akiwa kwangu ni mume, ni rafiki. Kwa hiyo sikuwahi kuwaza hivyo wala sikuregret chochote.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa wakiona labda mtandao unamshambulia, anaamua pengine kujitoa Instagram, kutokutumia labda mitandao ya kijamii. Kwako ilikuwaje baada ya kuona yanaendelea yale?
Kawaida, I don't post. Ukiangalia post zangu si post. Naendelea na maisha yangu, nafanya biashara zangu na kazi zangu. I'm fine. Yes.
Sawa. Labda cha mwisho kwa Joel, naamini ataangalia hapa, si hayupo. Wewe unamwambia nini mumeo ambacho ungetamani pengine watu wajue na yeye pia asikie?
Well, I'm just so excited. I'm happy for him. I've always been there and I'll always be there. Na nampenda. Hivyo. Yes.
Basi mimi nikuache ukashuhudie, tuseme ni ibada.
Yeah. Nashukuru sana.